Sasa na watu wajiulize swali moja. Kama Iran ana ubavu wa kiwango hicho, mbona hapigi meli za Marekani zimezingira?
Okay.
Hivi bwana Simulizi, ujiulize maswali kama hayo.
Kweli najiuliza.
Mbona zile meli ambazo zimezingira kwenye ule mlango wa Hormuz, mbona hazishushi makombora na ni karibu tu? Na Marekani ametoa amri, amesema boti zote za Iran zikionekana meli zizamisheni.
Sawa sawa.
Mbona yeye azamishi meli za Marekani? Watu wajiulize, wanakurupuka kwa jaziba za kidini na jaziba za mapenzi tu na ushabiki ambao una msingi wala kichwa. Alafu jambo la kujiuliza lingine, hawa viongozi wa Irani ambao kwa watatu, yule spika wa bunge, rais na msemaji wa serikali, mbona hawapo kwenye orodha ya kuangamizwa na Israeli?
Si hatujui hilo sasa.
Ndio ujiulize bwana Simulizi.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Medad KYABASHASA kwa sababu ya kufanya kipindi hasa kuhusiana na yale yanayoendelea pale Mashariki ya Kati, tuseme yanayoendelea ulimwenguni kwa sasa, kwa sababu hizi vita zimetuathiri sote. Tunaona Israeli, Marekani na Irani wanagombana. Kuna watu wanasema hizi vita ni za kidini, wengine wanasema za kiuchumi na kisiasa, zingine wanasema Israeli amelaaniwa, kwa hiyo ameamua kuitawanya laana yote duniani kwa kuwaathiri viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikasema tuongee kidogo na mwalimu hapa tupate ufafanuzi kidogo na mtazamo wako kwa kile kinachoendelea kwa sasa. Karibu sana mwalimu, habari za leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nakushukuru bwana Simulizi kwa kipindi kizuri hiki cha leo kuhusiana na mambo yanayotokea Mashariki ya Kati. Ni kweli kumekuwa na mtizamo mbalimbali dhidi ya ile vita, kwamba ni magomvi ya kidini, ni ugomvi wa kisiasa, wa kimasilahi, Israeli imelaaniwa, kila mtu anaongea la kwake. Kiukweli ugomvi ulioko pale sio ugomvi wa kidini.
Okay.
Israeli wana imani yao Judaism, wanaongoza na Torati. Hujawahi kuona wanagombana na mtu yeyote, wala katika historia Israeli hajawahi kupigana vita yoyote kwa ajili ya dini, kwamba napigana taifa fulani nieneze dini yangu, hajawahi hata siku moja.
Okay.
Narudia hiyo kitu.
Yeah.
Israeli katika historia hajawahi kupigana vita yoyote ya kupigana ya kidini, kwamba napigania dini yangu niilinde ama nieneze kwa upanga, hajawahi.
Yes.
Anaiamini imani yake, anaitaka anaifuata. Kwanza Waisraeli hata imani yao mtu mwingine kuingia sio Mwisraeli wala viwasumbui.
Okay.
Wanajua ni yao wao selfish, yani kama wao tu basi. Ukinyona jipendekeza katika imani yao, wala wana mpango kuieneza. Wao wameshawahi kuona duniani wamishonari wa Kiyahudi?
Hapana.
Kwamba wanaeneza imani ya Kiyahudi? Ushawahi kuona?
Hapana. Hapana.
Hakuna, ni ya kwao tu. Sasa inawezaje kuwa vita ya kidini? Hamna.
Okay.
Vita inayopigana pale ni vita ya uhai. Ni vita ya kulinda uhai. Kwa nini?
Ndio.
Najua watu wanashindwa kuangalia vita iliyoibuka juzi bila kuangalia historia ya nyuma, background ilivyokuwa nyuma ikoje.
Sawa.
Feedback.
Sawa sawa.
Vita hii Iran na Israeli kwanza walikuwa ni marafiki mpaka mwaka 78 pale.
Kweli.
Walikuwa ni marafiki wazuri tu. Wanashirikiana, wanabadilishana taarifa za kijasusi, wana urafiki, yani wana ushikaji wa karibu sana. Ila baada ya mapinduzi ya Ayatollah Khomeini yale ya mwaka 78, baada ya mapinduzi ya Kiislamu wa madhehebu ya Shia, ndio baada ya mapinduzi yale wakavunja uhusiano na nchi ya Israel, wakatangaza kwamba Israel ni shetani mdogo, Marekani ni shetani mkubwa. Kwa wanapiga Allahu Akbar, kifo kwa Marekani shetani mkubwa, kifo kwa Israel shetani mdogo.
Okay.
Na wale wana mapinduzi wa Iran wakatangaza kwamba Irani, hata marehemu Khomeini na Ruha walitangaza kwamba Israeli lazima ifutwe kwenye uso wa dunia, kwamba ni kansa lazima iondolewe, lazima ifutwe kwenye uso wa dunia. Manake wanasema kwa lugha nyingine, tunaandaa nguvu ya kutosha. Namna kuifuta pekee ni kuwa na nguvu za kijeshi za kutosha na hasa silaha za nyuklia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtizamo wa Irani ni huo toka zamani, kuifuta na kuiangamiza Israel. Na upande wa Waislamu, kwa kuwa na chuki na Israeli, wanaposikia mtu ambaye anataka aifute Israeli, wanamuunga mkono, hata kama kwa upande mmoja hawamkubali, wanamuunga mkono kwa kuwa wanamtangaza kwamba Israeli ni adui yao. Kwa nini alipinga sana Muhammad? Alipigana vita sana na Muhammad kwamba yeye sio nabii wa Mungu, ni mwanafalsafa tu, wewe nabii wa muongo, wewe ni nabii wa uongo. Walimpinga sana. Sasa wakajenga chuki kubwa Waislamu dhidi ya taifa la Israeli. Kwa hivyo wanapoona mtu anayejaribu kuiangamiza Israeli wanamshabikia hata kama hawamkubali mambo yake.
Okay.
Kwa mfano, ukiangalia Waislamu walio wengi wanaoshabikia Irani hasa wa madhehebu ya Sunni Suni na Shia wa hivi. Yaani Waislamu wa asilimia 90 duniani, asilimia 99 ya Waislamu duniani ni Masuni.
Okay.
Wanaona Mashia ni makafiri, si Waislamu, ni wapotofu. Lakini kwa kuwa anamshambulia Israeli ambaye ni adui yao, wanamshabikia. Ile wakishakaa pembeni hawamuungi mkono. Kwa hiyo sio vita ya kidini, ni vita ya kulinda uhai. Taifa la Israeli linajihami kuendelea kuishi. Likimruhusu Irani awe na nyuklia, siku moja ataliangamiza lile taifa.
Okay.
Na ndio maana umeona ile vita inakuwa ni ngumu. Hata leo kama unafuatilia maongezi yale ya kuongea na Irani waache mapigano yanakuwa ni magumu, kwa sababu sharti namba moja, Irani aachane na mradi wa nyuklia, naye anasema never ever, siachi.
Okay.
Kwa hakuna vita ya kidini pale. Ile watu wajinga wasiojitambua ndio wanajaribu kutumbukiza udini mle kwa sababu ya ufahamu wao mdogo sana na hawajui historia toka nyuma.
Okay.
Wanatumbukiza udini pale. Muulize udini wa nini? Udini gani muulize?
Kuna mtazamo ambao unatolewa ambao naona kama haugusi sana kwamba kuna udini kwa upande wa Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini safi na mambo yote yale maovu ambayo Uislamu inapigwa marufuku, hawa Waisraeli Wayahudi ndio wanayoyasambaza, kuanzia kamari, kuanzia clubs, kuanzia mapombe, kuanzia riba, ambavyo vitu vyote hivyo kwenye Uislamu vinapigwa marufuku, yeye Mwisraeli ndo anavisambaza sana duniani, anavipigia iwe miziki iwe nini, vitu vyote vile vya kishetani ambavyo Uislamu nakataa, Waisraeli au Wayahudi wanavisapoti. Kile kitu ni kama wanaona kwamba wao wanavyompiga huyo Israeli, huyo Myahudi mwenye tabia hizo, ni kwamba wanampiga shetani. Yaani wao wanampiga shetani kwa sababu hayo maovu yote ni ya shetani. Kwa hiyo huyu Israeli anamsaidia huyu shetani kufanya kazi yake, ndio maana wanasema ni sahihi yeye kupigwa na Waislamu.
Wanasema hivi Waswahili, kitaka bwana simulizi umuue mbwa, mpe jina baya. Mbwa koko, mbwa mwizi.
Sawa sawa.
Mpe jina baya tu. Hayo wanaodai ni uongo. Ila dunia nzima wanakofanya uovu, hata hapa Tanzania Waislamu wanaocheza kamari si wapo? Wanaofanya maovu yote si wapo? Waislamu wamejaa tatu na waona.
Ndiyo.
Aliwafundisha ni Israeli.
Wanasema hiyo ni mifumo ya Kiisraeli ya Kiyahudi.
Israeli ndio kawafundisha hiyo, ndio amekutuma kacheze kamari mali. Abdalla anaenda kabeti ndio kakutuma nani? Hakutuma Israeli kweli? Kwa hiyo ni madai ya kipuuzi. Mimi nasema ni madai ya kipuuzi, hayana kichwa wala miguu. Ni hoja dhaifu kabisa ambazo zina maana yoyote. Si kweli kwamba hiyo mifumo anayoipinga anaeneza Israeli, ni uongo. Hawataki kusema ukweli. Wao wana chuki tu binafsi na Israeli. Sababu ya wivu tu wa taifa lile kwa teule, taifa teule la Mungu, hiyo inawauma. Hata kwenye Qur'ani imeongea sana, nyinyi kama ni wana wa Mungu ni taifa teule, mbona mnakufa? Yaani unaona kwa maneno ya wivu tu. Kwa hiyo wana wivu tu na chuki na Israeli, hiyo tu inawauma. Kwa nini taifa teule la Mungu? Hiyo inawauma sana hiyo tu. Lakini maneno ni maovu anapiga, si kweli. Kwa hiyo niwaambie watazamaji, msiingie vitu ambavyo mvijui. Fuatilieni historia ya taifa la Israeli na Irani kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya Shia. Na baadaye muangalie lengo na mapambano ya Israeli. Israeli kisiasa na kiutawala yuko sahihi kumdhibiti Irani ili aishi. Hivi bwana simulizi, katika maisha ya kawaida, wewe una jirani yako unasikia anasema siku moja nitahakikisha ninamwangamiza bwana simulizi. Wakati anatumia fimbo, anatumia chelewa kukusumbua sumbua, kukushambulia na mawe. Sasa wewe utakaposikia huyu jamaa ameanza kuunda gobole, simulizi, tuongee ukweli, utakubali gobole aliunda yule bwana?
Hapana.
Utakubali bwana simulizi?
Hapana.
Sema kama alikuwa anatumia fimbo na mawe kunisumbua, leo kaunda gobole, anatoa roho yangu mie. Utafanya ile uwezekanalo kwa sababu mradi wa gobole unakufa. Kwa kinachopiganiwa pale ni maslahi ya kuishi. Waisraeli wanapigania uhai wao. Unajua watu wanashindwa kuelewa nyuklia. Ndio maana Marekani hataki kila mtu awe na nyuklia. Marekani yuko sahihi. Kuna watu wengine ama nchi nyingine ni vichaa. Akiwa na nyuklia ni hatari. Anaweza akalipua siku yoyote. Mfano mdogo, angalia Irani, hana nyuklia, ana makombora masafa marefu na mafupi. Lakini angalia baada ya vita kuinuka, amepiga kila nchi zote Mashariki ya Kati. Amefunga mlango wa Hormuz. Hivi leo angekuwa na nyuklia akaibandika pale, dunia inafanyeje?
Kweli.
Angekuwa na nyuklia akaibandika pale, anatoza meli pesa anayotaka mwenyewe. Haya, ameshakuwa na nyuklia, sema nani aniguse? Mkisubutu mimi najilipua, tunaruka wote. Si ndio wapole mpate masharti yake.
Kweli.
Sasa mtu kama huyo huwezi kumruhusu kuwa na silaha ya nyuklia. Kwa vita anayoifanya Israeli dhidi ya Iran ni kulinda uhai, si vita ya kidini. Ila wenye nia ovu wanachomeka udini kwa nia ovu ili kupotosha malengo yaliyo nyuma ya vita hii.
Wameongea kila siku na leo Israeli na leo Iran akisema hivi, nimeachana na mpango wa kuunda silaha za nyuklia, huwezi kuona vita tena ya Israeli na Iran, huwezi kuona. Wanasema oh, Marekani vita sio ya kwake, ni Iran na Israeli, ameingilia tu. Bwana Simulizi, dunia hii hata bwana Simulizi nafikiri unakoishi una marafiki na washikaji, uongo Hivyo atakapoona bwana Simulizi wewe mshikaji wao rafiki yao, kuna adui yake anataka kuangamiza ama na kuzidi ubavu kupigana, ataka kumalize, watabakia kimya?
kabisa. Hapana.
Lazima wajenge kampani kukusaidia mshikaji wao. Natumia lugha ya kawaida vijana wanielewe. Wanielewa?
Ndio.
Maana wewe wako kwenye mitandao. Kwa hiyo Israeli na Marekani washikaji, wameshibana mno. Kaambia mshikaji wangu wewe Marekani, jamaa anataka kufanya kuniangamiza mshikaji, nawezi kukubali maana nisaidie tumkabili, lazima aje kumsaidia. Ndio dunia jinsi ilivyo. Kwa pale hakuna udini, napinga siku zote.
Okay.
Ni maslahi ya kuishi, maslahi ya kitaifa. Basi.
Okay. Tukiangalia wa Israeli si kama walimpinga tu Mtume Muhammad, tunamwona na Yesu naye kapingwa kwa nguvu zote, na hata Wakristo wenyewe pale Israeli nafikiri hawana raha hiyo, yani wale wa Israeli hawakubaliani kuhusiana na Yesu Kristo na vile Wakristo wanavyomchukulia Yesu Kristo. Lakini tunaonaga nyinyi Wakristo mnawaunga mkono Israeli, hamnaga yani ile tuseme hamna ile ya kwamba mnajisikia vibaya vile Israeli wanavyowafanyia. Labda ni kwa nini? Kwa sababu labda Biblia ni ya kwao, wanaona labda watawafukuza kwenye ile dini, au kwa kuwa Yesu ni wa kwao ndio maana nyinyi mnakuwa siku zote upande wa Israeli, japokuwa wao Israeli hawawapendi wa Kristo, au kuna nini hapa katikati?
Mbona Waislamu wapendi wa Kristo kitu tunawaunga mkono? Tunafanya nao sherehe, tunaishi pamoja, tunapanga nyumba moja, tunawapangisha, wanatupangisha, tunafanya biashara, tunawaajiri, wanatuajiri na hawatupendi. Watu tunawapenda Waislamu.
Okay.
Ndio la kuangalia hilo. Mkristo bwana anampenda mtu yeyote yule, mwanadamu ni mwanadamu, hana chuki naye. Kitendo cha kuchukia Yesu Kristo ama Kristo akimfanya mchukie yeye. Waisraeli hatuwezi kuwachukia kwa sababu walimkataa Yesu. Ingekuwa ni hivyo, ilipaswa tumchukie Muhammad na Waislamu, maana nao wanamkataa Yesu. Wanamkataa Yesu. Kwa hiyo hatuwachukii kwa sababu ya kumkataa Yesu, hapana. Watu wanaounga mkono Israeli hatuwaungi mkono kwa sababu ni Waisraeli au kwa sababu Yesu ni ya kwao, no. Tunawaunga mkono kwa sababu wanatetea uhai wa kuishi. Ile ni nchi yao ya asili kabisa. Dunia nzima inajua hivyo kwamba ile ni nchi yao ya asili. Walitawanywa baada ya kuonewa na ukandamizwa na mataifa mbalimbali yenye nguvu kipindi kile kama Babeli. Ukija Roma ndio ya mwisho kuwatawanya dunia nzima na kufuta taifa lao kutoka kuitwa nchi ya Yudea au Israeli, wakaita Filistini, jina la maadui zao kama matusi, wakati ule na utawala wa Roma miaka ya 70. Inajua dunia nzima ukweli huo. Hata Waislamu baadhi yao wanaojizima data wanajua ukweli huo. Qur'ani imeongea, kitabu chao nacho kimeandikwa kama cha Mwenyezi Mungu kimeongea wazi kwamba Filistini, Palestina ni nchi ya Waisraeli waliopewa na Mwenyezi Mungu, wakaongozwa na Nabii Musa kuingia mle ndani. Sasa iweje waanze kuwapiga vita kwamba wamevamia nchi ya watu? Unaweza ukaona chuki ambazo wanazo nje na mfumo wa kidini, wana chuki zao binafsi tu. Lakini sisi tunaunga mkono Israeli kwa sababu Israeli ana haki ya kuishi pale na ni taifa lao. Na Wakristo wanaunga nchi yoyote na mtu yeyote anayetetea uhai wa kuishi ama haki yake duniani, sisi tunamuunga mkono mtu huyo, hatumpingi. Hata kama wangekuwa ni Waislamu wanaonewa, wanapigwa, wanatetea uhai wao, tutawaunga mkono kwamba wewe ni wapiga. Kwa mfano Bosnia kule, wakati Gorbachev anawapiga kule Waislamu, nchi nyingi zilipinga za Kristo kwamba Gorbachev wewe ni Mkristo, unachofanya kwa Waislamu wa Bosnia na Bosnia and Herzegovina si sawa, hao kuna waua, haiwezekani. Nchi nyingi na papa na viongozi wengi walipinga mauaji yale. Kwa hiyo kuna Wakristo tuko hivyo.
Okay.
Sasa Waislamu wao kama wanachuki na Israeli wasiziingize kwenye vita mitazamo yao ya kidini, wanakosea. Israeli hana ugomvi na mtu, na wameongea mara nyingi, wanatetea uhai wao wa kuishi.
Okay. Tukimwangalia huyu Israeli, yeye pale Mashariki ya Kati ni kama tunaweza tukasema yeye ndo sababu pale Mashariki ya Kati hapatulii.
Vita nyingi sana unakuta Israeli anaingia anakuwa muhusika. Vita nyingi, yani nyingi sana pale utakuta Palestina anapigwa, Syria wanapigwa, Misri wanapigwa, kama hivi tunaona Iran. Yani kuna vita lakini unakuta kuna mkono wa Israeli ndani yake. Labda hatuwezi tukaona huyu ndo sababu angehamishwa, inawezekana sehemu ile kijiografia pangetulia, pangekuwa na amani.
Wanasema hivi, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ni kweli ukifuatilia historia, hata vita ya kwanza dunia, ukifuatilia chanzo ni Israeli. Vita ya pili ya dunia chanzo kuna Israeli. Hata vita tatu ya dunia chanzo tu ni Israeli. Leo vurugu uchumi dunia nzima, mafuta yamepanda, hali imekuwa ngumu, ni Israeli.
Ndio.
Ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya chuki na usuda waliokuwa nao dhidi ya Israeli. Yeye yupo kwenye nchi yake ya asili, dunia nzima inajua hivyo. Leo wanaitwa ni Wapalestina, ni wahamiaji waliovamia makao. Kabla na simulizi umeacha, hata leo hiyo kitu ipo. Unakuta kuna watu walinunua kiwanja maeneo akaondoka miaka mingi. Watu wanavamia, wanajenga. Hizo ni kesi kwa mahakamani nyingi sana.
Sawa sawa.
Mtu anasema aliyejenga hii ni mali yangu, nilinunua mwaka 1840, nyaraka halali hizi hapa, ila tukamia eneo A, watu wakavamia wakajenga wakakaa, nini mali yangu. Na umeona hata serikali yenyewe, kwa mfano Tanzania, kuna maeneo imekuwa inabomoa nyumba za watu, inaambia mlivamia eneo la serikali, wakina mahakamani kesi wanashindwa wananchi, wanasema jamani, serikali tenga eneo hili mwaka 1932 ama na 70, hao walivamia toka kwenye majumba.
Sawa sawa.
Mahakama ikiangalia sema kweli mlivamia bwana, bomoeni nyumba muondoke. Watu wanalia sema hata mkilia isaidii, mlivamia mali za watu.
Okay.
Hiyo ipo. Sasa Israeli ni mali yao, ile ni nchi yao wenyewe. Kwa wale waliokuja wanasema ni Wapalestina, ni watu waliokuwa ni walowezi walivamia kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu, wakawa wanavamia, maana wenyewe sawapo wametawanywa kwenye dunia nzima, wametawanyika duniani baada ya kupigwa na nani, baada ule uasi wa unaitwa ni Bar Kokhba. Ile mwaka 132 hadi 136 pale. Hapo ndipo alipopigwa na kuumizwa sana Israeli na kutawanywa na kutaka kufutwa kabisa. Maana ilikuwa ni vita nzito sana. Kutaka wafutwe waharibiwe, wakatawanywa wakaenda kuuzwa kwenye utumwa. Yaani kwa wanabebwa wanafungwa, wanauzwa kwa mafungu. Lete buku hawa chukua ni wakwako. Lete 5,000 chukua, wanauzwa. Waondolewe, ndio chanzo cha kutawanyika mwaka 70, kuanzia mwaka 70 pale AD mpaka mwaka 100 karibu na 40 hapo. Ndio chanzo cha miaka 70 walitawanyika dunia nzima. Sasa baada ya kuwa wametangatanga kila sehemu, wakasema turejee sisi bwana, tuna eneo letu la asili, tuna kwetu. Kwa hiyo bwana simulizi, unaweza kukaa mjini hapa.
Ndio.
Ukazae watoto.
Ndio.
Wakazaa wajukuu mpaka kizazi cha 5 wako da hapa nchi ya Kizaramo. Ila wakati unafika sema sisi tuna kwetu bwana. Babu yetu Simulizi ni mfano, yeye ni mtu wa Iringa Muhehe. Anakaa sehemu inaitwa Kalinga. Sasa wanarudi kizazi cha 4 miaka 500 mbele, watu walishajenga na wanasema huu hizi Simulizi. Hawaelewi. Sema lakini wazee wanasema jamani, historia inaonyesha ni Simulizi kweli alikuwa ile eneo ndo mali yake. Zinaanza vita. Kizazi kingine ambacho kishavamia akasema sasa tuelewi. Twende wapi? Tushakaa ni kweli tufanye nini? Ndivyo ilivyo kwa wale wanaotoka Palestina walihamia pale. Wakavamia. Lakini nashangaa mataifa na watu wanajizima data, hawataki kueleza ukweli wa mambo hayo. Kwamba mwenye mali na lile eneo ni Israel. Alitawanywa akaondoka. Baadaye akasema jamani, mimi narudi kwetu. Hao waliohamia kisheria wana mandate ya kukaa hapa, mimi ndiye mwenye mandate ya kukaa hapa, ushahidi uko wazi. Tukiacha Biblia, lakini pia historia ya kawaida inasema. Ndio maana Umoja wa Mataifa ukawarudisha pale. Kwa hiyo kusema taifa la Israeli limezaliwa mwaka 48 sio kweli, au limeundwa mwaka 48 sio kweli. Lilikuwepo hata kabla mwaka 48. Hiyo mwaka 48 ni baada ya kutambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa kama taifa huru na rasmi. Hivyo tu.
Sawa sawa. Tumeona katika huu mgogoro vile vile Papa aliingilia katikati akasema zisitumike baadhi ya vita zisiendelee, watu wasiendelee kuuawa. Tuliona kuna mgogoro mkubwa sana unaibuka upande wa Marekani kwa Trump mwenyewe kusema kwanza Papa mwenyewe yeye amesaidiwa na Marekani kukaa pale madarakani, bila Marekani asingekaa pale. Sasa tukaona huyu ni kiongozi wa Kristo, ina maana inawezekana Papa yupo kinyume na wale watu wa Protestanti ambao ndo Trump anawawakilisha.
Hapana, unajua ninachokuambia ni mgogoro wa kimaslahi. Trump alisema Papa usilete mambo ya kiroho kwenye mambo ya kimwili, mapambano ya uhai, usilete biashara hiyo.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mambo ya nje ya nchi, wewe ni papa uko rohoni, hujui chochote kuhusu mambo hayo, tuachie sisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaposema hivyo vita isiendelee tu, Marekani tusiingilie kati, mbona usemi Irani anayeamua kumfuta Israeli ni halali? Mbona hiyo usemei papa? Na wewe unajua ukweli, kwa nini mbona papa ukae kimya? Endelea na upande wa rohoni, tuachie mambo ya mwilini sisi.
Mimi nafuatilia, nimemfollow Trump, huwa nafuatilia kila siku taarifa zake. Alisema hivyo. Ila kumekuwa na upotoshaji mwingi. Unajua kuna kataarifa kanatoka, watu wanakapotosha kwa nia ovu. Na hata Trump wanamtafsiri kwa nia ovu. Kuna wale watu wabaya wenye nia ovu na Trump. Na Trump ni mkweli, huwa hafichi mambo. Wanatoa tafsiri za uongo uongo kupotosha umma. Kwa mfano uliwahi kuona siku moja anaongea Netanyahu anasema, akanukuu kitabu cha Will Durant kama ile clip ile kwamba Yesu ana nafasi, unfortunately just no advantage in Gang Khan. Aya ya ya ya, watu wakaja juu, ametukana Yesu, anasema Yesu ana maana Gankani. Ikazua clip mamilioni ya watu. Upotoshaji tu. Kwa alichokuwa anakusudia yule bwana kukiongelea kuhusu kumnukuu mwandishi wa kitabu kinaitwa The Lessons, bwana Will Durant cha mwaka 1968, wala ilikuwa hiyo. Kwa kuna upotoshaji mkubwa wa mtu alichokiongea na kusudi alichokusudia, wanakata tu. Kwa mfano nani, Netanyahu alitoa hotuba ya dakika 8. Walikata sekunde 35 tu, wakarusha TikTok na kwenye release video kule kwenye nani. Sasa watu wengi, sababu wengi ni wajinga, wanarukia tu bila kujua chanzo wala kufuatilia source, wanayo comment ujinga ujinga tu bila kujua huyu mtu aliongea alikuwa anakusudia nini. Ah, uangalie chanzo, mtu amekata pap, wanakimbilia kitu kama hicho. Kwa hiyo Trump alipoongea na Papa alimwambia wewe hujui mambo ya nini? Mambo yanayohusu mapambano ya kisiasa na ya kuishi. Huyu Irani ni hatari. Tukimwacha kamiliki nyuklia hapa Mashariki ya Kati na dunia nzima, hapakaliki, haparaliki. Lazima tumdhibiti, haturuhusu awe na nyuklia. Kama silaha nazo nyingine za kawaida, makombora, hiyo haina shida, sio nyuklia. Na ndio ugomvi nao mpaka leo wanashindwa kuelewana kwenye meza mazungumzo. Mahakama inaamua wachana na nyuklia na Iran nasema sikubali.
Okay. Nyinyi watu wa theolojia mnasoma vitabu vya kihistoria, vya kidini. Unaona hii vita ina mahusiano yoyote na vile vitu ambavyo vina unabii na vitu vyote ambavyo vipo labda kwenye Biblia au kwenye historia ambavyo tayari mlishavisoma? Mnaona kama kuna uhusiano na hii vita na kukaribia kwa mwisho wa dunia?
Hiyo ilishasemwa, kutakuwa na vita kila mahali, matetemeko, njaa, magonjwa, watu watakuwa na chuki, watakuwa ni wajinga, watu watakuwa ni wajinga tu, hawajielewielewi na nini. Hivyo ni sehemu ya unabii pia unatimia. Vita sio pale tu, vita iko na Sudani. Kuna vita mbaya na ya mauaji kama Sudani, lakini wameiweka pending pale. Kuna vita ambayo inaendelea Urusi na Ukraine imewekwa pending pale. Kuna vita ya Pakistan na Afghanistan imewekwa pending pale. Kuna vita nyingi zinaendelea za mauaji ya kutisha zimewekwa pending pale. Hata Irani muda si mrefu itawekwa pending pale. Watu wanazidi kuona kimya kimya. Kwa ni sehemu ya vurugu ambazo zilitabiriwa za vita za kuinuka kila mahali, matemeko, magonjwa, umesema la Ebola, mara kama corona namba 5, mara imewekwa namba 7. Hiyo yote ni Yesu anasema ni maandalizi ya kuja kwa Kristo. Kwa hiyo kama Kristo tunaambiwa Kristo kaeni mguu sawa. Tengeneza na weka mambo yako sawa ya rohoni. Usio kaachwa parapanda ikilia. Ndivyo tu bwana simulizi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Ulipoona hii vita imeanza, najua kulikuwa kuna hii hasa ya mwisho hii, kulikuwa na mivutano mivutano mingi. Bahati mbaya sasa vita kweli ikalipuka ikaanza. Wewe ulipata picha gani hasa kwa sisi wanadamu wa sasa kwamba watu wamevutana vutana wakaona wasimalize kuongea wakaona wapigane kabisa?
Yaani walipigana baada ya kushindwa kukubaliana.
Ndio.
Hiyo ndio shida iliyopokuja hapo. Kwa inapokuja kwenye habari jambo, kabla mjapigana ni bora mkakubaliana mapema mkamaliza jambo mezani. Najua vita ni mbaya kwa aliyeshindwa na aliyeshinda.
Sawa sawa.
Wote wanakuwa na hasara. Kwa aliyeshinda na aliyeshindwa. Wote wanakuwa na hasara. Kwa ni bora mambo yakamalizikia mezani kabla kuingia kwenye mapigano. Tunachojifunza, mnapokuwa mmekosana ndugu yako, malizianeni mambo mezani. Na mwe ni wa kweli. Kwa sababu mtu anakuwa na giriba ili atimize mambo yake, akudanganye, fanya hivi fanya hivi, kumbe ana nia ovu. Nyote mwe na nia thabiti, malize mambo mezani. Hicho ndicho ambacho tunajifunza kuliko kwenye vita, aliyeshinda aliyeshindwa wote wanaambulia hasara.
Sawa, kuna jambo lingine vile vile najiuliza, kwa nini vita ikimhusisha Israeli huwa inakuwa na umaarufu na tension ya dunia zima? Tulikuwa tunaona hapa hapa Ukraine na Urusi wanapigana. Tena hata kabla hii ya hawa Irani, Marekani na Israeli kulikuwa na Pakistani na Afghanistan nao walikuwa wanapigana. Lakini haikuwa na umaarufu mkubwa kama hii. Alipohusishwa tu Israeli tunaona vita inakuwa kubwa sana. Yani inakuwa tuseme ni vita ya dunia nzima, wote mnakuwa makini hapa. Huwa inakuwa ni kwa nini?
Israeli ni taifa ambalo ni popular, ni taifa maarufu sana duniani. Ni taifa maarufu, lakini kumbuka pia nyuma katika historia wana mkono wa Mungu nyuma yao. Kwa ni taifa teule, kwa ni watu maalum duniani.
Ni watu maalum wanapokuwa wanapigana lazima inakuwa na impact kubwa kuliko mataifa mengine pale Israeli. Hiyo ndio sababu inakuwa na mvuto, kwa sababu ni taifa maarufu duniani ambalo pia ina mkono wa Mungu nyuma. Kwa ndio maana inakuwa na umaarufu kuliko nchi nyingine zote ambazo vita vinapiganwa. Makamera yote, taarifa zote ziko pale Mashariki ya Kati. Kama ulivyosema, usikii tena wanaongelea baadhi ya Urusi na Ukraine wanapasuana kweli kweli. Wanafanyana ushenzi kweli kweli. Lakini makamera yote yamehamishwa kule. Afghanistan na Pakistani wanapasuana kweli kweli. Huko Sudan ndio mauaji ya halaiki. Makamera yote yamehamia wapi? Pale. Kwa nini? Kwa sababu ni taifa maarufu duniani ambayo pia mkono wa Mungu nyuma, dunia nzima inaangalia pale upande wa Mashariki ya Kati. Lakini niwaambie kitu kimoja, kwa sasa hivi hakuna mtu mwenye uwezo wa kuiondoa Israeli wala kuharibu Israeli. Maana ni unabii uliotabiriwa kwamba watapandwa katika nchi yao wala watang'olewa tena. Na Irani lazima akubali yaishe. Hawezi kusalimika mbele ya Amerika ya leo. Na vita ni akili. Baada ya kupiga makombora mwezi mzima, wakaribu miundombinu ya Irani, Irani akaribu miundombinu kadhaa Israeli na maeneo mengine nchi jirani. Marekani akasema tushapiga kila sehemu, tunapoendelea kupiga tunaumiza raia. Sasa ni kwenda ukaba kwenye koromeo. Au bwana amefunga mlango wa Hormuz. Na ule mlango aliposema Irani kafunga mlango wa Hormuz, haina maana aliufunga 100%. Alifunga kwa maana zile meli ambazo zina mahusiano na Marekani na Irani, Marekani na Israeli ndio zilikuwa zipiti. Ile ambazo ni washikaji zake kama China na Urusi zilikuwa zinapita.
Sasa
Zinaingia bandarini kwake, wanachukua mafuta, wanaingiza bidhaa. Amerika akasema issue ndogo sana. Mimi nakwenda kukaba kwenye koromeo kabisa kwa na wewe nazingira washikaji zangu mimi Marekani wasipite, washikaji zako wasipite, na wewe mwenyewe zako usipite. Ndio umeona wiki moja tu anapiga kelele Irani.
Sasa
Jamani, Ulaya amekaa kimya, hii balai. Jamani, papa ingilia kati haraka. Marekani huo uhuni huo. Hii haikubaliki hiyo. Kwa nini? Haingizi kitu, hatoi kitu. Washikaji zake hawaingizi kitu, hawatoi kitu. Mafuta aliyokuwa anauza Irani hauzi tena. Bidhaa zingi. Yaani kama unavyoona kwa mfano kama Dar bandari yetu ifungwe. Hamuingizi chochote wala hampeleki chochote. Mnaishi maisha gani?
Ni tabu sana.
Ndio Marekani sema na mimi nishaminya hapa siachii. Ukitaka je tuzungumze hapa. Usaini pengele 15. Huyu anaruka ruka, mimi sisaini vipengele 15. Ama kama usaini haina shida, mimi nazingira tu basi. Sasa na watu wajiulize swali moja. Kama Iran ana ubavu wa kiwango hicho, mbona hapigi meli za Marekani zimezingira?
Okay.
Hivi bwana Simiyu, ujiulize maswali kama hayo.
Kweli najiuliza.
Mbona zile meli ambazo zimezingira kwenye ule mlango wa Hormuz, mbona hazishushi makombora na ni karibu tu? Na Marekani ametoa amri, amesema boti zote za Iran zikionekana meli zizamisheni.
Sawa sawa.
Mbona yeye azamishi meli za Marekani? Watu wajiulize, wanakurupuka kwa jaziba za kidini na jaziba za mapenzi tu na ushabiki ambao una msingi wala kichwa. Alafu jambo la kujiuliza lingine, hawa viongozi wa Irani ambao kwa watatu, yule spika wa bunge, rais na msemaji wa serikali, mbona hawapo kwenye orodha ya kuangamizwa na Israeli?
Si hatujui hilo sasa.
Ndio ujiulize bwana Simulizi. Kwenye orodha hawamo. Naona wako mitaani wanakunywa kahawa, wanapiga stori, mbona wapigwi? Kwa nini? Kuna wale wasioonekana kabisa wapo kwenye orodha ya Israeli na Marekani. Wale mbona wanakwenda Pakistani, wanarudi wanapiga kila stori kwenye mitandao, wanatoa nini kila siku, mbona wauawi?
Okay.
Ujihoji maswali hayo, kuna nini? Kwa hiyo vita hii wanapaswa kukaa mezani kuimaliza, lakini upande mmoja lazima ukubali. Usipokubali unazidi kuumiza watu wake. Kama Irani anazidi kuumiza watu wake baada ya kubanwa, meli tatu za Irani zimeshakamatwa, ambazo jaribu kuingia zimekamatwa, zilizokuwa zimeingia haziwezi kutoka tena kupeleka bidhaa wala bidhaa kuingia. Kwa hiyo mimi niseme tu vita sio nzuri kwa ujumla wake, wanasimulizi.
Okay.
Naam.
Sawa kabisa. Jambo lingine ambalo limetushangaza hapa mwishoni ni kuhusiana na wale ndugu zake, yani majirani zake wa Irani kutomuunga mkono. Kama tukiwaangalia wale ambao ndo ni kama makao makuu ya Uislamu Saudi Arabia, tumeona yeye kabisa anapigwa na bezi ambazo za Marekani zipo mle ndani zinapigwa. Ikawa inatushangaza kwamba inakuwaje Muislamu mwenzake anashindwa kumsaidia Muislamu mwenzake.
Hiyo ni story ndefu kidogo bwana Simulizi.
Wale Waarabu wengine kama wanavyosema nchi jirani kama Saudia, Kuwait, Sui, Umoja wa Kifalme za Kiarabu hawawezi kumsaidia Irani kwa sababu sasa hivi tishio kubwa Mashariki ya Kati kwa nchi za Kiarabu ni Irani ambayo ni Wapersia kuliko Israeli. Na huyu wa Irani wana mpango wa kujenga dola ya Kiislamu duniani ambayo ni ya Kishia. Huko nyuma zimewahi kupigwa vita nyingi tu, Mashia kujaribu kueneza ushia, wanapigwa na Suni. Wanasema iko siku tutakuwa na nguvu na ubavu, tutawakong'ota Masuni, tujenge Uislamu halali wa Kishia. Maana Mashia wanaona Masuni si Waislamu, ni watu waliopora madaraka, waliochukua urithi wa maarifa kinyume na nyumba ya Mtume.
Okay.
Ni wahuni tu ambao wakustahili kukaa kwenye zile nafasi. Wao Mashia ndio wanaopata wale maimamu 12 wa nyumba ya Mtume. Kwa hiyo wanasema Uislamu wa Shia si Uislamu, ni wahuni wahuni tu. Kwa moja watawale ulimwengu wa Kiislamu kwa kueneza Uislamu wa Shia.
Okay.
Ndio mpango wao. Sasa wale Waarabu wa Suni wanajua hilo. Anapokong'otwa kwa upande mwingine anasema Marekani, hebu ongeza kichapo tuokoe. Maana kwanza na wenyewe na Mashia na Masuni wanamuona Shia sio Muislamu, ni kafiri kabisa, ni mshenzi kabisa, sio Muislamu kabisa, hafai kwa chochote. Kumuua ni sahihi tu. Ndio maana wamuunge mkono. Kwa na ugomvi wao na wenyewe wa chini kwa chini huko. Ndio maana wanafurahia ukong'otwa kwa nani? Kwa Irani.
Sawa, tumalize na swali hili. Tukimwangalia Israeli tunasema ni taifa la Mungu. Inawezekana Mungu alitupa mtihani wa wanadamu kumleta Israeli atutese, kwa sababu tunaonaga zikitokea vita wengi huwa tunaumia, hata ambao hatupo kwenye hizo vita ambazo wanahusika Israeli huwa tunaumia. Na kitu kingine ambacho najiuliza, kwa nini mataifa karibu yote yakiwaga na nguvu malengo yake yanakuwaga ni kumfuta Israeli? Kwa sababu hata yule Mjerumani tunaweza tukamwita Mkristo mwenzetu, yeye lengo lake lilikuwa ni kuwafuta Wayahudi wote. Tukiangalia hizi dola za Kiislamu nazo hivyo hivyo. Tukiangalia hata wale Warumi, sio kama walitaka wakae nao sana, waliwatawanya. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia hapa, kwa nini inakuaga hivyo? Mungu alitupa mtihani na sisi sasa ndio tumeweka kama tunataka kumuondoa huyu, au ni nini shida?
Sio mtihani wa Mungu, nimekwambia ni chuki tu zidi ya Israeli. Unajua tunaitwa mwana wa Mungu, ni taifa la Mungu, ni issue kubwa.
Sawa sawa.
Hasa wivu na hasira unawala.
Okay.
Hiyo ndio sababu yao, wala sio kwamba ni mtihani.
Okay.
Na kama ni Hitler, mataifa yote. Lakini jambo lingine, unajua Israeli ni kama maji.
Sawa sawa.
Huwezi kuyakwepa, usipoyaoga utayanywa. Uyakwepe maji. Kama sio kuyaoga hujayanywa kwenye chakula, huwezi kuyakwepa. Kwa taarifa yako, wanaokamata uchumi wa dunia ni Waisraeli.
Okay.
Wale wanasayansi wote wakubwa duniani waliovumbua vitu vikubwa vyote ni Waisraeli.
Okay.
Unapoona tunaongea bwana Simulizi baadhi tunarusha kwenye mitandao media, si Google, wote uko chini ya control ya Israeli.
Sawa sawa.
Ni Waisraeli. Unapoona simu zote, si smartphone na smartphone nina mic, unapoona Waarabu wanaenda kwenye mtandao wa X, wanaoje mtandao wa Twitter, si Facebook, ni Mwisraeli.
Sawa sawa.
Unaposikia ndege zinaruka, makombora, sijui meli, sijui vitu gani anga, ni Waisraeli. Mawasiliano imezimwa internet, ni Waisraeli.
Okay.
Ndio wanao control kila kitu, ni Waisraeli. Kwa huwezi kuwakwepa. Hizo ni chuki tu na wivu ibilisi anaotumia kupitia wanadamu kuwatesa na kuwaumiza Waisraeli. Kwa mfano ukiona Hezbollah, Hamas waliundwa, anasema ni proxy ambao waliundwa proxy, walioundwa proxy war, walioundwa na Irani kumwangaisha Israel asiwe na raha wala amani.
Ndio. Okay.
Ili mradi tu raha yao ni kuona Israeli anafanya nini?
Anateseka.
Kwa sababu ni taifa teule la Mungu. Wivu na chuki, na bado amejaribu Israeli kuizamisha, imeshinda. Ni kama boya tu Israeli. Utakandamiza hivi boya, ukichoka ukiondoa mkono liko pale pale.
Inaibuka tena.
Inaibuka tena. Ndio ilivyokuwa Israeli. Jaribu kuizamisha, wanazama wao. Na nyakati hizi hawezi kuizamisha Israeli tena. Hata afanye nini? Na vita ile imesimama kwa muda, sio imeisha. Ile vita itaisha kwa Irani kupigizwa, kukong'otwa mpaka kainua mikono mwenyewe. Na ndio maana mwenyewe amesema jamani, Marekani huyu anasema tuongee, lakini wakati huo anasogeza meli nzito na wanajeshi zaidi ya 3,000,000, wanakuja kufanya nini? Huyu anapanga aje atufanye kipeo cha kushtukiza tuangamize huyu.
Sawa sawa. Haya bwana, mimi nashukuru sana, tumeongea vizuri, tumalize tu kipindi.
Mimi niwashukuru watazamaji wa Simulizi.
Vita si nzuri kwa kawaida yake, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho bado nikielezee, wanaposikia mlango wa Hormuz umefungwa, mafuta yamepanda bei na nini, nikawa namuuliza mtu mmoja, kama mlango wa Hormuz ndio unaoleta mafuta tu yamepanda kwa kuwa imefungwa ule mlango, je, kuna nchi ambayo mmesikia mafuta yameisha kabisa kwa sababu hakuna mafuta yaingii tena?
Hapana.
Wanakuwa mafuta yanapatikana lakini kwa bei ya ghali sana. Kwa nini? Kuna sio mlango bahari ni mmoja, kuna njia nyingine ambazo mafuta yanapita, lakini unazunguka ni parefu.
Okay.
Pale ni shortcut kutoka nchi za Kiarabu na maeneo mengine kuja huku na kutawanyika duniani ni shortcut pale. Sasa unakofanya long safari unaongeza gharama, ndio maana. Kwa hiyo niwaambie tu vita sio nzuri kwa ujumla wake na inaumiza aliyekuwemo na asiyekuwemo. Mtazamaji, usishabikie vita wala usipende vita, ila eleza ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Israeli kupambana kwa ajili ya Irani yuko sahihi kwa sababu ya kupigania uhai wa taifa lake, na ungana na Israeli na Marekani kumdhibiti Iran asiwe na silaha za nyuklia, maana akizipata atamwangamiza Israeli, atakuwa amepoka uhai wa kuishi wa taifa la Israeli. Na leo kama anasumbua dunia Irani hana nyuklia, anatoza hela anayoitaka kwenye mlango wa Hormuz. Leo akiwa na nyuklia akaipaki pale Hormuz, itakuwaje? Kwa usikira sasa za nyuklia, kuna watu ambao hapaswi kuwa nazo kulingana na akili yao na ufahamu wao. Ni hivyo tu.
Okay. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.